Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, enjoy.
Siku ya mwisho itakuwa ni furaha kwa wale waliomwamini Mwokozi. Siku ya mwisho itakuwa ni kilio kwa wale waliocheza na dhambi. Siku ya mwisho itakuwa ni kilio kwa wale waliocheza na dhambi. Siku ya mwisho itakuwa ni furaha kwa wale waliomwamini Mwokozi.
Bwana, Bwana, mbona nilikuwa mwimbaji kanisani? Oh, Bwana, Bwana, mbona niliombea watu wakapona? Oh, Bwana, Bwana, nilitoa kanisani. Bwana, silisikie jina langu. Oh, na watu watalia.
Uliyoyatenda itakuhukumu. Uliuwaka watu itakuhukumu. Ulitoaka mimba itakuhukumu. Ulisemaka uongo itakuhukumu. Ulifanya uzinzi itakuhukumu. Yale uliyoyatenda utahukumu. Mizigo yako yote itakufuata. Yale uliyoyatenda ndiyo itakuhukumu.
Siku wengi watasema, Bwana, Bwana, mbona mimi nilikuwa mwimbaji kanisani? Mbona mimi nilikuwa mchungaji kanisani? Mbona mimi nilikuwa mwinjilisti kanisani? Lakini utawajibu, ondoka, siwajui.
Naleli mwana mawa libanda ya bo naluki nzela koleka porte efungwami mpo na ngai mpinzoli etangi nga lokola mwana ya kufela papa na mama na periode bitumba. Ai, salisanga Jésus nakota lola, asalisanga dadi nakota mboka lole. Aye na Wakristo, wandugu wapenzi na wananchi, yelele, siku ya mwisho uliyekataa Yesu, siku ya mwisho uliyekataa neno la Mungu, siku ya mwisho.
Usitarajie kuvuna maragwe, wala ukipanda maragwe usitarajie kuvuna mahindi. Vile vile ukipanda mabaya usitarajie kuvuna mema.
Ila nyonso nasalaki lelo tombe nango zero, mosala nyonso nasalaki lelo tombe nango kati na mai nga mwana mawa. Naleli mwana mawa libanda ya bo naluki nzela koleka porte efungwami mpo na ngai mpinzoli etangi nga lokola mwana ya kufela papa na mama na periode bitumba. Ai, salisanga Jésus nakota lola, asalisanga dadi nakota mboka lole. Aye na Wakristo, wandugu wapenzi na wananchi, yelele.
Karibu sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, ambapo tunaendelea kukualika tena tukiwa ndani ya studio zetu. Hiyo ilikuwa ni huyo ilikuwa ni gospel band kutoka hapo Kakuma ama Kenya. So kwa hivyo tunakwenda kuwaalika watazamaji, tunaendelea kuwaalika nyinyi wote ambao mnaendelea kutufuata kutoka hapa jijini Winnipeg. So kama kawaida leo tuko ndani ya studio zetu na tunaendelea kuzungumuza, tunaendelea kuongea ama tunaendelea kualika kwenye kipindi chetu. Tunaendelea kualika kwenye kipindi chetu cha The Wind of Revival. Kumbuka leo tunakuwa na kipindi cha Wind of Revival. Bila kukawia, ningetaka kukuambia kwamba samahani sana tena, jana tungepashwa kuwa na brother Adolf Rabson ambaye angekuwa anatupeleka kwenye mafunzo kidogo kuhusu financial, lakini Mungu amesaidia kwamba tumekuwa na challenge kidogo kwa sababu ndani ya area hatukukuwa na connection ama na network, lakini tunashukuru kwa sababu Mungu ametuwezesha na leo tumekuwa tena na mchungaji. Tuko leo ndani ya studio ambapo tunazungumzia kuhusu kipindi chetu ambacho tunakuwa nacho. Bila kukawia, nataka kwanza nikukaribishe, nikuambie mimi mtangazaji wako ambaye niko ndani ya studio naitwa Solomon Baleke, ambayo ukitaka kunijua zaidi, hayo ndio majina yangu. Ukitaka kunijua mimi ni Solomon Baleke, na leo ninakuambia kwamba niko ndani ya studio ili niweze kukupeleka kwenye ibada ingine nzuri sana. Endelea kuandaa Biblia yako, endelea kuandaa kitabu chako kabisa. Andaa kitabu chako ili tuweze kusikia nini kile ambacho tunakwenda kuambiwa. Leo ni siku ambayo mtumishi wa Mungu anakwenda kutupeleka na tunakwenda kuzungumzia mada kubwa sana, mada nzuri sana ambayo utaendelea kuenjoy. Basi kumbuka kwamba uko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukualika mtazamaji wetu Usikose kuendelea kutufata kabisa. Sisi tuko hapa ndani ya studio na tunaendelea kuambia, endelea kushare video yetu, endelea kutupatia malike, endelea kutupatia likes, endelea kuachilia likes, endelea kushare please. Huwa tunasema ni mzuri sana kushare, ni mzuri kushare ili watu wengine waweze kupata ujumbe wa leo. Na leo niko na mtumishi Pastor Theo ambaye atakwenda kuwa pamoja nasi kwenye kipindi chetu, na kipindi chetu tunakiita The Wind of Revival. The Wind of Revival ni kipindi ambacho kinaletwa na mchungaji Pastor Theo. Bila kukawia, ningependa tu kukupatia matangazo fulani ambayo tungependa kuifata. Matangazo ambayo tunayo, kumbuka tuko na Pastor Theo. Basi endelea kuangalia hii kwa dakika kidogo, baada ya hapa tutarudia pamoja na wewe. Basi Mungu akubariki.
The Night of Divine Visitation ambayo inakwenda kuwa 26 27 December at 7 p.m. to 8 p.m. Itakuwa inaletwa kwako na mchungaji Pastor Theo kutoka hapo Philadelphia Miracle Ministry kupitia Zoom, Facebook Live. Pia watu wa Facebook muendelee kutufuata, mtaendelea kupata vitu vizuri kutoka kwenye mchungaji Pastor Theo Muthumwa. Mungu akubariki mtazamaji. Pia Winnipeg Swahili TV hatutakosa kuambatana pamoja nao. Usikose, tutashare na tutaendelea kufuatilia. Baraka zako ziko pale kwa wewe ambaye unazitaka. Kwa hiyo moyo hauzitaki, basi endelea kutufuata. Mungu akubariki. Philadelphia Miracle Ministries kutoka hapa Winnipeg, Manitoba. Shia. Basi karibu mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, na leo tuko hapa ndani ya studio zetu ambapo tunaendelea kukuletea tena programu nyingine ambayo inaenda ku happen mwisho wa mwaka na Pastor Theo, Crossover Night Prayer. Usikose kuhudhuria kwenye mkutano through Zoom, kwa sababu ni mwisho wa mwaka, tunapaswa kukutana wote pamoja, tuombe pamoja na tumshukuru Mungu. Usikose na mchungaji Pastor Theo wa Philadelphia Miracle Ministry. Mungu akubariki. A crossover night on 31st December tutakuwa live kabisa, live ili uweze kusherehekea na sisi tukiendelea kuvuka mwaka pamoja. Philadelphia Miracle Ministry. Bye. Mungu akubariki. Ciao.
Basi karibu. Huyo alikuwa ni mchungaji Pastor Theo ambaye anaendelea kuwa pamoja nasi, na kama vile nilikuambia kwamba tuko ndani ya studio zetu ambapo tunaendelea kuzungumza leo kwa kipindi chetu cha The Wind of Revival. Na The Wind of Revival ni kipindi kizuri sana ambacho kinaletwa kwako na mchungaji ama mtumishi Pastor Theo. Basi kama kawaida, kama vile ulivyoona ya kwamba tutakuwa na kipindi fulani ambayo vitakuwa tu wewe ambaye unataka kuingia kwenye maombi ya siku hiyo, usikose kujiunga kwa crossover yetu ya overnight ambayo tutakuwa tukiomba kabisa. Tutakuwa kwenye Zoom kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 8. Kuwa pamoja nasi kwa kipindi hicho ambapo tutakwenda kuomba, tutakwenda kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ikiwa tunaweza kufika wakati ule ambao tunahitaji kufika. Basi nataka kukuambia hivi mtazamaji ya kwamba niko hapa ndani ya studio ili kuweza kukupeleka, kukupatia mawili matatu. Na kwa hivyo ningependa kukuambia hivi mtazamaji ya kwamba tarehe 31st bila kukawia tena tutakuwa hapo, tutakuwa 26 ambapo tutakuwa tena live na 6 PM mpaka saa 2 ya usiku, saa 12 mpaka saa 2 ya usiku tutakuwa na mchungaji kwa ajili ya the night of divine visitation. So usikose kutufata na mchungaji Pastor Theo. Kwa hivyo sina mengi ya kukuambia, lakini nataka kukuambia kwamba tuko na Papa Pastor ambaye atakwenda kujiunga pamoja nasi kupitia Zoom. Kama kawaida tutakwenda kuzungumzia mambo mengi. Kumbuka uko kwenye Winnipeg Swahili TV na kipindi chetu ambacho tunakizungumzia ni The Wind, The Wind, The Wind, The Wind.
Kumbuka ni mtazamaji, mtangazaji wako Solomon Baleke ambaye tutakwenda kukuletea vipindi mbalimbali. Nilisema tungekuwa na wewe jana lakini hatukupata nafasi. Endelea kujiunga pamoja nasi ili tuweze kuzungumza. Basi ni wakati mzuri ambao nitakwenda kumkaribisha mchungaji ili aweze kutuanzia kipindi hiki. Na wakati ambapo nakwenda kumwalika mchungaji, nataka ndugu yangu mpendwa utaendelea kuwa pamoja nasi ili tuweze kusikia kile ambacho atakwenda kutupatia. Ninajua kweli ni ngumu, ninajua haiko rahisi, lakini atakwenda kuwa pamoja nasi kwenye programu yetu. Basi nitakwenda kumwambia hivi, mchungaji Pastor Theo, karibu sana. Nitakwenda kukukaribisha kwenye kipindi chetu ili uweze kuwa pamoja nasi, watu waweze kuona lile ambalo umeandaa kwa ajili yao. Mbele ni mkaribishe mchungaji wetu, nitakwenda kukuambia hivi, endelea tu kujiunga pamoja nasi. Basi karibu Pastor Theo kwa wakati kama na huu. Ninakwenda kumwalika mchungaji wetu ili uweze kuwa pamoja naye, kwa sababu hiyo ndio ambayo utakwenda kumwona na utakwenda kuwa pamoja naye. Mchungaji yuko hapo kabisa pamoja nasi kwenye skrini zetu, na tumeona ni vizuri lazima tujiunge pamoja naye kwa siku ya leo ili aweze kutuzungumzia mawili matatu. Basi karibu, sijui kama mchungaji unatusikia mahali ambapo uko ili uweze kuambatana pamoja nasi. Ikiwa unatusikia basi utaendelea kufuatana pamoja nasi kwenye programu zetu za Winnipeg Swahili TV. Karibu mchungaji.
Asante, asante sana, asante sana mpendwa Solomon Baleke, the CEO ya Swahili Winnipeg Swahili TV.
Sijui kama watu mnatusikia vizuri huko, sijui watu wanatusikia vizuri kabisa.
Kwa kweli asante kabisa, tunasikia vizuri sana na watu wako wanatufata kabisa. Tunashukuru sana kutupatia hii wakati ya kuweza kusikia hii The Wind of Revival.
Asante kabisa.
Tuko hapa kwa ajili ya hii kipindi yetu ambayo tunaita The Wind of Revival. Hii kipindi imeletwa nanyi na mchungaji Pastor Theo Muthumwa. Mimi ni mtumishi wenu na ninataka kwa kweli mupate wakati ya kushare hii video kwa marafiki, kwa wandugu, kwa relative yako, kwa warafiki. Hii video itembee katika dunia mzima. Leo tunashukuru sana ku Winnipeg Swahili TV kutupatia hii opportunity ambaye tutaishika na mkono na hatutaiachililia, kwa sababu sisi ni wainjilisti na tunataka tuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo mpendwa, hii ni opportunity ambaye hatuwezi acha kabisa. Tutakuwa hapa kila siku ya sita. Mtusamee sana kwa wakati, kwa sababu mnajua hii vitu ya wazungu inasumbua, lakini mtusamee kwa sababu tumechelewa kidogo. Lakini kwa wewe ambaye uko pale, acha tusikie neno la Mungu. Tuko na topic, tuko na mada ya mzuri sana ambaye nasema kile ulichopanda ndicho utavuna. Kile ulichopanda ndicho utavuna. Ndugu mpendwa, hii ni principle. Mswahili itasema ya kwamba ni kama shurti ambaye Mungu alipatia wanadamu katika dunia mzima. Tunapoona hata kwa walimaji, walimaji wanapoenda kulima shamba, mlimaji anajua ya kwamba hii shamba yangu ninapaswa niandae vizuri, nichimbe vizuri ili chakula ikomae mzuri. Sisi tunaishi huku Manitoba, unajua iko province ambayo ni ya walimaji. Hata mimi hapa Canada ninalima, ninakuta ya kwamba inabidi kulima mzuri ili ufanye nini? Upate chakula ya mzuri. Na kama shamba yako haukuitayarisha vizuri, na hautavuna. Na hiyo ni principe ambaye tunaikuta kwa walimaji. Na maisha yetu ya kiroho ni vile vile, na maisha yetu na maisha ya mwanadamu ni vile vile. Kile ulichopanda njo utavuna. Na ule mlimaji kama alipanda mihindi atavuna mihindi, kama alipanda sijue viazi atavuna viazi. Haleluya! Nilikutaka kwamba wakati tulikuwa tunalima wakasema ule mwenye alinipatia shamba anasema, "Pastor, umepanda mihindi ya kutoka Afrika, na wakati unapanda mihindi ya kutoka Afrika na unaitia pembeni ya mihindi ambaye ya Kanada, kutakuwa ambaye ni ndoa ya mihindi, na utaona mihindi itabadilisha rangi." Hapo nako kuna somo, na leo tutagusia vitu kama ile. Wakati unapopanda ujue unapanda katika shamba gani. Hapo kuna ufunuo. Wakati unapopanda unapaswa ujue shamba gani yenye nimepanda ako, shamba gani yenye nimepanda ako ile chakula yangu, kwa sababu unapaswa uselect. Haiko fasi yote njo chakula inakomalaka. Ndugu mpendwa, acha turudie katika hali ya maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kiroho, kile ambacho unafanya. Unajua kupanda ni kama matendo ya Mkristo. Kupanda ni tabia yenye uko naonesha. Kupanda ni kazi ya Mungu yenye uko unafanya. Kupanda ni kama ile maaction, ile msaada yenye uko unafanya, ile matoleo, sadaka yako ni kama uko unapanda. Haleluya! Ukipanda mzuri utavuna mzuri. Acha tusome Biblia, tusiende tu kusema pasipo kusoma neno la Mungu. We ambao natufuata, nataka ushare hii video hapa, tuko ku Winnipeg Swahili TV. Share kwa wandugu na marafiki, tia kabisa malike, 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 maamene, uziweze ukazitia kwa sababu utabarikiwa. Acha tusome neno la Mungu. Tutaenda kusoma ndani ya kitabu ya Wagalatia sura 6 mstari wa 7. Wagalatia sura 6 mstari wa 7. Nitarudilia tena, Wagalatia sura 6 mstari wa 7 inasema nini? Acha nisome kwa haraka. Msidanganyike, Mungu hachekelewi. Mswahili wengine wanasemaka Mungu haziakiwe. Hapa swahili yangu ya Kongo asema Mungu hachekelewi. Chochote mtu atakapopanda ndipo atakachovuna. Haleluya! Narudilia, musidanganyike, Mungu hachekelewi. Chochote mtu atakapopanda ndicho atakachovuna. Haleluya! Aseme kila kenye utapanda. Kwanza anaanzia Paulo anasema hivi, aseme iko naambia Wagalatia, aseme musizidanganye, Mungu haziwakie. Mungu haiombe tumuchezee, kwa sababu najua wakati watu wanaingia mu vya Mungu banavichezesha, watu wanaingia mukazi ya Mungu habaikamate ya valeur. Watumishi ya Mungu wanazarauliwa, na sisi watumishi tunazaraulisha kazi ya Mungu. Leo nataka nikuambie mtumishi wa Mungu ananifuata, Mungu haziwakiwe. Fanya kenye uko nafanya, lakini Mungu haziakiwe. Fanya kenye unaweza kufanya, Mungu anabaki Mungu. Kile kenye uko unafanya utakivuna. Ukipanda uongo utavuna uongo. Ukipanda chuki utavuna chuki. Kile kenye uko nafanya. Unajua kuko watu wenye banajikutaka banawaza biko bien, biko bien. Anaweza kukukosea na baadaye anasahau. Anaweza kufanya kitu anasahau na anajua ya kwamba oh, no, niko bien. Kuko batu wenye habana hata zamiri. Unajua mtu ukiwa Mkristo unapasha kuwa na conscience, unapasha kuwa na zamiri. Na tena zamiri ya namna gani? Mukibiblia naita zamiri safi. Haleluya! Inabidi kuwa kama wewe ni Mkristo, jifunze kuwa na zamiri. Jifunze jua ya kwamba huyu ndugu nimemkosea, Huyu ndugu niko na probleme, inabidi tutengeneze naye. Kuko watu wenyewe unaweza kuona yeye kabisa anaweza kukosea mtu na hata kuwa na dhamiri hata kidogo, hana dhamiri ya kutengeneza. Ndugu, nataka nikuambie ya kwamba kuingia mbinguni ni wale watajua kutubu na kutengeneza dhambi na kutengeneza maisha yao na kusafishwa na damu ya mwana kondoo. Ndio maana ndugu yangu mpendwa, nataka nikuombee siku ya leo, wewe ambaye dhamiri yako imekufa, Mungu akuongezee dhamiri jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ndugu mpendwa, hapa ni Paulo anaambia Wagalatia, mjue ya kwamba Mungu haziakiwe. Mungu haziakiwe. Kile utapanda njo kenye utavuna. Kile utapanda njo kenye utavuna. Kuko watu wengine banajua ya kwamba biko banaishi maisha ya kuombaomba, maisha ya facilite. Haleluya. Acha nigusie hapa. Maisha tuko nayo ni maisha ya kuswete, ni maisha ambayo tunapaswa tutumike, tufanye kazi ili tubarikiwe. Haleluya. Kuko watu wengine, nilikuwa nikifundisha siku moja juu ya tabia za jangwa. Haleluya. Tabia za jangwa. Watu wengi wanafika Ulaya lakini wangali na tabia za mkaa, bangali na comportement ya mukai de réfugié. Mtu amefanya miaka fulani hapa Canada, lakini tabia yake ni raisonnement ya muka, ya kupokea kaunga, ya raisonnement ya kupewa. Hapa tulikuya Canada ni fasi ya kutumika, ni fasi ya kufanya kazi ili uweze ukabarikiwe. Mungu ametufungulia mlango hapa, sio wakati ya kulala, ni wakati ya kutumika na wewe usapote familia yako. Haleluya. Haiko wakati ya kulala. Unajua, ukitumika sana utavuna mzuri. Haleluya. Ukitumika bie shamba yako utavuna mzuri. Na hii concept inaenda hata mu education. Minaipeleka kushule, minapeleka ile hata ile concept, ile maneno na ibeba tukuhali ya masomo. Mara mingi naambiaka vijana mkanisa, mimi nabaambia hata unaomba Roho Mtakatifu namna gani haezi kukusaidia kukupatia maréponses za examen. Nisikie kijana, we mwenyewe unanifuata, hata unaombaka namna gani kama haukujifunza, ukifika mbele ya examen, hata unaomba Roho Mtakatifu namna gani hawezi kukupatia majibu. Munisikie mzuri vijana mnayenifata, hata unaenda unasema mie examen ko kesho sitajifunza, niingie mu maombi nianze niombe ombe ombe na kesho niende mu examen, uko unamjaribu Mungu. Njoo hapa Biblia inasema ya kwamba Mungu haziakiwe. Mungu haziakiwe. Unapasha utumike, unapasha ufanye kazi, unapasha ufanye huduma kwa bidii. Hata hii kazi ya Mungu tuko tunafanya, kuna wakati ambao tunapita ndani ya sécheresse, kuna wakati ya kupita ndani ya jangwa, lakini kuna wakati matunda itaonekana. Kuna siku watu watasema Philadelphia, Philadelphia, acha tukimbilie kule kwa sababu kuna kitu. Acha nikwambie, watu wanaweza kukutafuta wakati uko na kitu, lakini kama hauna kitu, hata marafiki watakukimbia, hata watu wa karibu yako wataona ya kwamba hauko kitu. Waendelea kupanda. Haleluya! Waendelea kupanda mazuri. Tumika sana, tumika sana, kwa sababu utavuna, utavuna. Masomo huko unasoma, tumika sana, utapata alama za mzuri. Nilikuwa na wandugu wa mingi benye tulisoma nao pale ku masomo ya Saint Boniface, mbele nihamie ku université yengine ya Kiingereza ambayo nilienda soma. Nilikuwa na bandugu wengine walikuwa nasema ya kwamba hii masomo kuko Kuko antuka kuko ubaguzi. Hapana, haiko mambo ya ubaguzi. Weye tu akili hakuna, weye akili hakuna. Aseme no, mie ubaguzi sipate alama. Haujifunzake. Kama haujifunzake, kama hautumikake, kama haufanye kazi, utakuwa mtu ya wivu, na uchawi ni wivu. Batu wenye biko waparese, batu ambao biko hawafanye tumika, banakuwa na maraisonnement na akili za chini sana. Haleluya! Kama unajokipe tumika sana, kile ambacho unatumika kile njo Mungu atakubariki yake. Haleluya! Tumefika hapa Canada, biashara kuko ma opportunité, lakini nataka nikwambie, tumika sana, tumika sana, panda sana, iwe kumasomo, tumika sana. Ile kutumika yako huko unapanda. Haleluya! Fanya kama uko na kanisa, uko mtumishi ndani ya kanisa. Kuko watu Mungu aliwaleta hapa ni watumishi. Kuko watu Mungu aliwaleta hapa ni waimbaji. Wanapofika wanaikala, wanatulia, hawana wanaikala, wanazani ya kwamba kanisa itajibeba tu. Mungu anakuita, Mungu anakuita usimame. Mungu anakuita usimame katika msimamo wako. Mungu anakuita usimame ndani ya huduma. Mungu anakuita ndani ya uimbaji. Mungu anakuita ndani ya waombaji. Mungu anakuita upande, upande, upande. Panda mpendwa, fanya matendo mazuri, fanya kazi mzuri, tumika sana, utavuna kile ulichopanda. Haleluya! Utavuna kile ulichopanda. Maisha yako ndugu yangu. Ndio maana Wafransa banasemaka seme tout se paye ici-bas, kila kitu kinalipiwa hapa chini. Na ndio maana minaongeza na mbingu tutaionjea hapa. Jenama watu wataionjea hapa. Kuwa bien na watu, tengeneza maisha yako na watu. Biblia inasema ya kwamba tafuteni amani na uifuatililie. Kuwa bien na watu. Mimi nishaishi ma experience ya watu wenye banakuwa banajiretire retire mu vitu. I don't deal anymore with those kind of people. Siwezi kudeal tena na mtu mwenye hana esprit ya unité, hana esprit ya kuungana. Na ndio maana nchi yetu iko na kufa. Tunashindwa kujiunga pamoja, tunashindwa kuikala pamoja na tufanye vitu vikubwa, lakini kwa sababu inakuwa tu habari ya sasa, tunakuya tu tusupport. Na imagine tu mtu kuna kia mkanisa anatia mkichwa yake anasema ninakuya hapa kusupport Pastor Theo juu aendelee, lakini hakuye na nia ya kumtumikia Mungu, hakuye na nia ya kufanya kazi ya Mungu. Kama uko pale juu ya kusupport mtu na kama uko pale juu ya kusaidia mtu, hakuna vinyu utapataka kwake, wala hakuna baraka utapataka kwa Mungu. Unapaswa kufanya vitu na unajua ya kwamba hapa niko ninapanda, nitavuna siku moya. Hey, ndugu mpendwa, nikwambie ya kwamba hii dunia iko dunia ya kurécolter, ni récolte ambayo tuko tunafanya. Hata Mungu ye mwenyewe anapoangalia mavuno, haleluya, mavuno na hivya anakuya anafanya nini? Anavrécolter, anavuna. Haleluya! Unajua mavuno ya Mungu, siku moja tutavunwa, siku moja tutavunwa, siku moja Mungu atakuvuna. Na ndio maana inabidi kutumika very hard, kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba matendo yetu itatufata mbinguni. Matendo yako itakufata mbinguni. Tumika, utapewa taji mbinguni. Haleluya! Tumika kazi ya Mungu, utapewa taji mbinguni. Ndugu mpendwa, mavuno ni ya maana sana. Kile ulichopanda utavuna. Mi sijue mbegu gani ulipanda. Mi sijua ulipanda nini, mi sijua uko unapanda nini. Uko unapanda chuki kati ya watu, utaivuna. Uko unapanda ma division, utaivuna. Kile kenye unafanya njo kenye kitakufikia kesho. Unajua wakati mwingine tunafanya vitu iko second, kwa dakika fulani unaweza kuvunja mtu moyo, unamuvunja na kumbe unapanda kitu ndani mwake. Sisi watumishi, Mkristo ambaye uko unanifuata, hata maneno ambayo unasema unapaswa kuichunguza, ili kwa sababu ile neno ni mbegu ambayo unapanda ndani ya mtu, ni mbegu ambayo unapanda. Kama uko mzazi, jua maneno ambayo unaambia kwa watoto wako ni mbegu ambayo uko unapanda ndani ya watoto wako. Kesho watoto watakuwa wakisema, papa, nilisikiaka ulisemaka hivi, papa, baba yangu alikuwa hivi, alikuwa anasema hivi, mama yetu alikuwa kana trete baba yetu hivi. Ni kusema matendo yako ni mbegu ambayo uko unapanda. Maneno yako ni mbegu ambaye uko unapanda. Biblia inasema, acha nisome hapa katika kitabu kia Wakorinto wa pili, niko tayari karibu kumaliza. Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 6 inasema hivi: mkumbuke, Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 6 inasema hivi: mkumbuke maneno haya, yule anayepanda kidogo atavuna kidogo, na yule anayepanda kwa wingi atavuna kwa wingi. Haleluya! Yule anayepanda kidogo atavuna kidogo, yule anayepanda kwa wingi atavuna kwa wingi. Ukifanya kazi ya Mungu kidogo, Mungu atakulipa kidogo. Don't expect yenye haukufanyaka. Na kuko wengine ni wamwizi, anapenda aende vuna kwenye hakupandaka. Haleluya. Haleluya. Anapenda avune kwenye hakupandaka. Kwanza wewe mwenyewe hakupandaka upasha atapata kitu. Haleluya. Aseme ukipanda kidogo utavuna kidogo, ukipanda mingi utavuna mingi. Yaani kadiri unatia nguvu yako, kadiri unatoka jasho, gisi niko natoka jasho hapa na niko nahubiri, na njo vile Mungu uko nanitayarishia baraka zangu. Haleluya, haleluya. Njo vile nataka nikuambie mpendo, fanya angalisho sana na gisi uko unapanda, fanya angalisho sana na kazi uko unafanya, kwa sababu kadiri uko natia force yako na kadiri vile Mungu atakubariki. Kadiri uko nafanya, uko unatumika, na njo vile Mungu atakuongezea. Kadiri uko naendelea, na njo vile Mungu iko na kuandalia baraka. Usione watu wengine biko wanaendelea, ujiulize wanaendelea kwa nini? Haiko kuzimu. No, mnasikia, nakumbuka hii mada ambayo ilipitaka, mtumishi wa Mungu Baleke na mke wake bako wanazungumzia kwa nini mtu akiendelea wanasema alienda kuzimu. Hapana, haiko kuzimu. Il travaille très dur, anatumika sana. Kadiri unatumika sana, nacho kadiri utavuna. Jo, nataka nikuambie ya kwamba come on, tulikuja kutumika kazi ya Mungu na kazi ya mikono. Tutumike, tutumike. Unajua kuko watu wengine walikuja lakini hawajua walikuwa kufanya nini. Hapa haiko kwetu. Acha nikwambie, hapa haiko kwetu. Wanaweza lamuka nzuri, anasema birudie kwabo, murudie kwenu. Utarudiliaka wapi? Utarudiliaka wapi we mwenyewe? Usiku iko unalala usingizi. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, aseme yule anayelala sana ataleta umaskini katika nyumba yake.
Acha na usingizi, amuka, tumika, panda utavuna, panda utavuna, panda utavuna, panda utavuna, utavuna. Verse ya mwisho acha nisome ile Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 10 nasema hivi. Wakorinto, wewe mwenyewe uko naandika, Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 10 nasema hivi: Mungu ndiye anayempatia mpandaji mbegu na mkate wa kukula. Kwa hiyo atawapatia ninyi mbegu yoyote munayohitaji na kuiotesha, kusudi moyo wenu wa kutoa upate kuzaa matunda mengi. Unanisikia? Aseme Mungu ni yeye mwenyewe atakupatia mbegu. Ninataka niongeze hivi, ni Mungu yeye mwenyewe atakupatia nguvu. Ni Mungu yeye mwenyewe atakupatia ile mbegu, na wakati atakupatia mbegu na atakupatia chakula ya kukula ili upate nguvu. Haleluya! Ile mbegu mpendwa ni neno la Mungu. Haleluya! Ile mbegu ni neno la Mungu. Ile chakula ni neno la Mungu. Mungu iko tayari kukutupatia, ni sisi kutaka kuwa na nia ya kupanda. Haleluya! Kuwa na nia kusudi moyo wenu wa kutoa upate ase kusudi moyo wenu wa kutoa upate kuzaa matunda mengi. Haleluya! Mungu, nataka nikuombee mpendwa, nataka nikuombee jioni ya leo. Wewe mwenyewe uko unajiuliza nitafanya nini juu ya kupanda? Mavuno iko pale, kazi iko pale, shamba iko pale. Na ndio maana Yesu alipoangalia taifa akasema, oh, shamba ni kubwa lakini wafanyakazi ni wachache. Wafanyakazi ni wachache. Ndugu mpendwa, nataka nikwambie kile ambacho utapanda njo kenye utavuna. Nataka jioni ya leo nikuombee, Mungu akupatie nguvu ya kupanda. Mungu akupatie nguvu ya kupanda. Na wakati utakapokuwa na nguvu ya kupanda, utatumika shamba yako mzuri, na ile shamba yako utaisurveye. Mlimaji anapopanda hakwake anapachika mikono, anakwake konenda angalia, anamwangia maji, anamwangia maji ili chakula yake komae. Unaweza kuanza business, unaweza kuanza kazi ya Mungu, unaweza kuanza project. Unahitaji kukua saa yoyote kutafuta marecherche, haleluya, kutafuta ile vitu ambayo vitasaidia ile kazi uko unafanya iendelee mbele. Wakati unapoanza kitu unapasha kuamuka, unaangalia wapi kitu gani itafanyika, nini nitafanya nini, nifanye nini ili mimea yangu ikomae, niongeze maji, niongeze mbolea. Na wakati unapofanya vile vitu vyote unavitia pamoja, unaenda kuvuna muhindi ya mzuri sana. Haleluya! Leo tuko tunakuta utumishi hauna valeur kwa sababu tuko na matunda ya kuoza, tuko na matunda yenye haina, tuko na matunda zenye hazina valeur, zenye hazikutiliaka mbolewa. Tunahitaji tutumike sana kazi ya Mungu, hata kazi ya mikono ambayo unafanya ishike kazi yenye Mungu amekupatia, usidharau. Tumika kazi, tumika na upate pesa na uondoe umaskini katika maisha yako. Tumika na ufanye maproje, au usikuwa mtu wa kulala. Mimi na ndugu yangu Baleke hatulalake, hatupendake kitanda, kwa sababu usiku na mchana tuko tunaangalia nini tatuendelesha kesho. Kitanda tunaikatala kwa jina la Yesu. Acha nikuombe tumalize. Baba, katika jina la Yesu tunamuombea mpendwa yote mwenye anatufata, Mavuno yake, ajue kupanda vizuri na ajue ya kwamba kile atakachokipanda njo kenye atavuna. Hakuna mwenye alipandaka muhindi avune maharagi. Ajue ya kwamba kile kenyeko na nini njo kenye Mungu atamubariki yako. Kile kenye ameanja njo kuna njia na mlango ya baraka yake. Kwa hiyo mpendwa, na kuombea umbarikiwe na Mungu akutie nguvu na Mungu akupatie mbegu. Unaweza kuwa uko unajiuliza, nataka nifanye nini? Acha Mungu mwaka huyu uishe na alishapata mbegu ya kupanda. Acha Mungu akubariki. Tutaendelesha hii mafundisho siku ingine ya kile utakachopanda njoo utavuna. Najisikia tuachie hapa, lakini tutaendelesha hii mafundisho samedi ambayo inakuya, na utabarikiwa hii teme, na Mungu atatupatia ufunuo ingine. Mungu akubariki. Ni wenu Pastor Theo Mutumwa, mubarikiwe sana na share hii video, na tunashukuru sana kwa Winnipeg Swahili TV. Tayari alishapana matangazo, si lazima tena nipane na nini mini wenu. Acha nikuambie, asante sana. Acha nikuambie kwamba tarehe 26, 27 tutakuwa na the night of visitation. Tutakuwa na ile mkutano, usikose. Itakuwa ku Zoom na ku Facebook Live. Nadhani unajua ile siku ya sita, itakuwa siku ya sita na Jumapili. Siku ya sita tunakuwaka na Mungu akipenda tutaipitisha kwa Winnipeg Swahili TV, kwa sababu siku ya sita ile inakuwa na kipindi yangu na ile jioni, na tutajua gisi vitu vitakuwa ile Jumapili. Na siku ya tarehe 31 tuna maombi, na maombi ya mwisho ya mwaka tutaomba sie bote kuzoom. Una mahitaji yako tutaiombea na Mungu atakuwa na wewe. Na usitukose kutufata kesho, tuna ibada yetu inakuwa nayo kwa Zoom. Tutatia link kwa Facebook pale, ukitafuta kuingia kwa Zoom. Tuna mada mzuri tuna teme mzuri tuko na gusia. Ambia Mungu akupatie ufunuo mbele mwaka uishe. Mungu akupatie ufunuo na njoo ile mbegu Mungu akupatie, ujue nini utapanda mwaka kesho. Mubarikiwe. Salamu siku. Amen.
Asante sana, asante sana. Huyo alikuwa ni Pastor Theo ambaye tuko naye. Asante sana mchungaji, tunakushukuru kwa kazi mzuri. Unajua lazima watu wapate neno la Mungu, na ndio sababu tuko tunasema ya kwamba Mungu ambariki mchungaji wetu, mupatie like mchungaji, mpatie mchungaji like ili aendelee kujisikia kwamba ana enjoy. Mchungaji, Mungu akubariki sana kwa kazi mzuri ambayo unaifanya, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakubali kufanya hiyo huduma. Basi mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, tulikuambia kwamba lazima tutabadilisha mambo, lazima tutabadilisha system kidogo ili tuweze kuwa tunakuletea watu. Na wewe ikiwa una mada fulani, Dajizele, ikiwa una mada tuite tu tukuweke kwenye screen ili tuweze kujadili ama tuweze kuongea mada fulani. Niko tayari kuzungumza na wewe na watu pia watakufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Unajua lazima dunia imekuwa ndogo, hata kama uko Marekani, hata kama uko wapi, Afrika, Australia. Endelea kutupatia mada yako, tutakuita, tutakukabidhi hapa kwenye Winnipeg Swahili TV kwenye skrini zetu, na utakwenda kuzungumzia watu na utaongea kama vile mchungaji alivyozungumza. Kumbuka, nawashukuru wote ambao mnaendelea kutufuata. Pastor Julien, namuona Pastor Julien, namuona Brigitte, nawaona Gisele. Wote mnaendelea kutufuata na wengine ambao Mama Rehema, wote mnaendelea kutufuata. Basi tunataka kuambia hivi ya kwamba tulikuwa hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Usibanduke kwa sababu kuna vipindi vingine vinakuja. Kuna kipindi kingine kinakuja kia nguvu za Mungu. Mtumishi wa Mungu anakwenda kuzungumza pia. Baada ya hapa tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye atakwenda kuzungumza pia. Atakwenda kuzungumza kuhusu utiifu, kutii. Wewe ambaye unataka kutii, basi utakwenda kusikiza kipindi hiki baada ya mchungaji ama baada ya Pastor Theo.
Tunashukuru sana Pastor Theo. Sijui kama kuna neno la mwisho ambalo unaweza kuzungumza ama unaweza kuambia watu kwa kumalizia hii programu yetu na kuendelea kuwapatia pia mpango wetu wa kipindi hichi cha The Wind of Revival. Sijui yapi ambayo unayatarajia zaidi, mazuri zaidi ambayo watu wanaweza kutarajia kutoka hapo kwa The Wind of Revival. Sijui una mpango gani? Kuna Wakristo, kuna wachungaji ambao unaandaa pia kuwakaribisha kwenye The Wind of Revival, ama ni wewe peke yake utaendelea kufanya kipindi hiki? Basi karibu tena, kama kuna neno la kuweza kuambia watu, mchungaji, karibu sana.
Yeah, asante sana, asante sana. Tunashukuru sana kutupatia hii nafasi. Tunashukuru sana Winnipeg Swahili TV, tunapenda hii ni nyumbani kwetu kwa kweli. Hii kipindi ya The Wind of Revival, upepeo wa uamsho. Uamsho ni unahitajika katika dunia mzima, na tunaamini ya kwamba tunaishi siku za mwisho, na Yesu mbele arudi kutakuwa uamsho, na ile njo imani yangu. Na sasa acha mpendwa, kwa kweli tutaalika wapastere wengine tayari tumeambiambia watumishi wengine watakuja, na mlango iko wazi kabisa, na kabla wiki labda siku ya tatu tutapata jibu kujua nani mtumishi mwenye anaweza kukuya, wala kama ni mimi kuendelesha hii mada ambayo tuko nayo ya yenye nimesema utavuna kile ulichopanda. Kwa hiyo siku ya tatu tutakuwa tukiwapatia, mtaona afishi yetu, posta yetu nitaitosha, natosha siku ya tatu wala siku ya nne. Hapo tutajua ni nani, kama ni mimi wala ni mtumishi mgeni. Mimi siwezi fanya kazi ya Mungu mwenyewe, tunahitaji wafanyakazi. Mungu awabariki, Mungu atawaleta. Amen.
Amena. Ya neno linasema ya kwamba atawaleta. Na huyo alikuwa ni mtumishi ama mchungaji Pastor Theo ambaye tuko naye live kwenye stream. Na kama vile nilikuambia kwamba Mungu anaendelea kuwabariki walio wake, walio ndani ya Yesu wanakuwa na raha kama kawaida. Na nilikuambia kwamba nitakwenda kuwa tu pamoja na wewe wakati wowote ule ambao utatuhitaji. Nitakukumbusha kwamba tuko bado na programu zetu ambazo tunakwenda kuzizungumzia, Crossover Night ambayo itakuwa 31st, ambaye itakuwa pia ikiongozwa na mchungaji ama Pastor Theo ambaye atakuwa pamoja na sisi kwa hiyo 31st tukivuka mwaka. Kawaida tunakuwa na tabia ya kuvuka mwaka pamoja. So kwa hivyo endelea tu kujiunga pamoja na sisi kwa sababu usikose kuvuka mwaka. Nimeona juzi dada Giselle akizungumzia akisema aseme watoto wa 2021, sijui usikuwe na tabia kama hiyo, usikuwe hivi. Nataka kuambia hivi ya kwamba kweli kila mwaka unakuja na mambo yake. So kwa hivyo endelea kukaa pamoja nasi. 31st utakuwa pamoja nasi na utaweza kutufata live tukiwa hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, kwa sababu kuna uwezo wa kuweza kufanya ili uweze kutupata katika hayo maombi ya hiyo siku. Mungu akubariki. Na nilikwambia kwamba 31st pia tarehe 26, 27, yani baada ya Christmas na after Christmas, before Christmas na after Christmas, tutakuwa tena na mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa Pastor Theo, ambaye atakuwa pamoja na sisi ndani ya studio. Pia atakuwa akizungumzia kuhusu the night of divine visitation. So ukitaka kuvisit, Mungu akitaka akuvisit, umtembelee pia, uweze kuona yale ambayo Mungu atakufanyia. Kumbuka neno letu la leo ni kwamba ni utapanda kile ulicho nacho. Mtangazaji wako ni mimi Solomon Baleke nikiwa ndani ya studio. Utapanda kile ulicho nacho. Mtazamaji ambaye unatufuata kutoka Winnipeg Swahili TV, sisi tuko hapa kwa ajili tuweze kukupatia neno la kila siku. Tuko hapa kwa ajili ya kukupatia neno la ushindi. Unajua hakuna siku unaweza kumbariki mtu na hiyo siku ingine mtu atakubariki. Ndio nataka kukuambia mtazamaji wetu, Acha Mungu mwenyewe akufanyie kazi, acha Mungu akubadilishe. Tunamshukuru sana mchungaji huyo. Alikuwa ni mchungaji wa kanisa ambalo ukitaka kulijua zaidi ni kanisa ambalo tunaliita kwa wale ambao wanaishi hapa Winnipeg, ni kanisa ambalo tunalijua kama kanisa la Philadelphia Miracle Ministries. Philadelphia Miracle Ministry ni kanisa ambalo kweli linaendelea kufanya kazi ya Mungu hapa Winnipeg. Ukitaka kujua zaidi utaweza kuja na ukatutafuta kwenye programu zetu. Utaona hapo nyuma kuna Philadelphia Miracle Ministry bango ama board. Ukikuja tu Winnipeg, unataka kuhusika, unataka kuingia katika kanisa, njoo kabisa, usikose kutufuata. Na mtazamaji wewe ambaye unatufuata kila mara, ninasema endelea kushare video yetu wakati ambapo tunakuja live. Please endelea kutufuata, endelea kutufuata, share video ili wengine waweze kubarikiwa. Nikwambia tutakuwa na mtu wa finance ambaye atatuonesha jinsi gani tunaweza kupanga plani zetu za pesa na jinsi gani tunaweza tungekuwa na brother Rabson kutoka Ottawa ambaye angekuwa pamoja nasi jana, lakini leo tungepasha kuwa naye tena, lakini anasema kwamba amekuwa busy kwa mambo ya kanisa. Lakini tunapanga katika wiki tutawajulisha ili tuweze kuongea zaidi, tuwasaidie, tuangalie namna gani mnaweza kupanga mpango, kwa sababu usije ukavuna kile ambacho haukupanda. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Nawashukuru nyinyi wote. Da Giselle, nimeona umecheka. Usicheke dada yangu, ni kawaida, kwa sababu wakati ambapo tunafanya hii kazi lazima tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Basi ninamshukuru, nasema asante. Nitakwenda kukuacha kupitia huu wimbo ambao unasema, kumbuka vasi ya leo ilikuwa kuvuna kile ulichopanda. Vasi ya leo ilikuwa Wagalatia 6:7. Na vasi ya pili ambayo mchungaji alitusomea ilikuwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9 mstari wake wa 10. Basi utakwenda kutufata na Mungu atakubariki. Mimi wenu Solomon Baleke kutoka hapa studio za Winnipeg Swahili TV. Mada yetu ya leo ilikuwa kuvuna ulichopanda. Na kwa hivyo nitakwenda kusema asante kwa wewe mtazamaji wetu. Mungu akubariki, na hili neno libaki kwako na libaki kwa yeyote yule. Bila kukawia, nitakwenda kukupeleka barabara ndani ya studio zetu ili uweze kuchangamuka. Nimesema kwamba utavuna kile ulichopanda. Karibu sana na waimbaji kutoka hapo Kenya, hapo Kakuma, kwenye wa vijana wamejitahidi, kwaya imejitahidi, imefanya kazi mzuri. Basi endelea kuwafata, sikiza huo wimbo na Mungu akubariki. Mimi kwenu ninasema bye, tuonane baadaye kwenye kipindi kingine baada ya dakika kidogo. Mungu akubariki. Ciao.
Siku ya mwisho itakuwa ni furaha kwa wale waliomwamini Mwokozi. Siku ya mwisho itakuwa ni kilio kwa wale waliocheza na dhambi.
Kanisani. Oh Bwana, Bwana, mbona niliombea watu wakapona? Oh Bwana, Bwana, nilitoa kanisani. Bwana, silisikie jina langu. Oh, na watu watalia.
Uliyoyatenda ndio itakuhukumu. Uliuwaka watu ndio itakuhukumu. Ulitoaka mimba ndio itakuhukumu. Ulisemaka uongo ndio itakuhukumu. Ulifanya kozizi ndio itakuhukumu. Yale uliyoyatenda utakuhukumu. Mizigo yako yote itakufuata. Yale uliyoyatenda ndio itakuhukumu.
Ndipo wengi watasema, Bwana, Bwana, mbona mimi nilikuwa mwimbaji kanisani? Mbona mimi nilikuwa mchungaji kanisani? Mbona mimi nilikuwa mwinjilisti kanisani? Lakini utawajibu, ondoka, siwajui. Itakuwa kilio na kusaga meno, itakuwa kilio na kusaga meno. Oh yeah.
Ole wako wewe mama, baba, kaka, dada, unayecheza na zambi. Ole wako wewe mama, baba, kaka, dada, unayecheza na zambi. Siku ya mwisho itakuwa ni kilio na kusaga meno. Siku ya mwisho itakuwa ni kilio na kusaga meno. Oh.
Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho kile kile avunacho. Ukipanda mahindi usitarajie kuvuna maharagwe, wala ukipanda maharagwe usitarajie kuvuna mahindi. Vile vile ukipanda mabaya usitarajie kuvuna mema.
Ila nyonso nasalaki lelo tombe nango zero. Mosala nyonso nasalaki lelo tombe nango kati na mai nga mwana mawa. Naleli mwana mawa libanda ya bo. Naluki nzela koleka porte efungwami mpo na ngai. Mpinzoli etangi nga lokola mwana ya kufela papa na mama na periode bitumba. Ai, salisanga Jésus, nakota lola, asalisanga dadi, nakota mboka lole.
Aye na Wakristo wandugu wapenzi na wananchi.